Kwingineko, mtazamaji, jopo la uchunguzi kuhusu kifo tata cha Jeff Mwathi litaanza rasmi tarehe 10 mwezi Agosti mwaka huu katika mahakama ya Milimani. Jeff Mwathi ambaye alikuwa mwanafunzi alipatikana amefariki tarehe 22 mwezi Februari nje ya ghorofa ya jengo la Redwood. Baada ya uchunguzi kufanyika ikiwemo kufukuliwa kwa mwili wa marehemu, wapelelezi hawakuweza kubaini ni nani alihusika na mauaji hayo. Uchunguzi huo ulijumuisha kukamatwa kwa mwanamuziki maarufu DJ Fatxo ambaye baadaye aliachiliwa bila kufunguliwa mashtaka yoyote, hali iliyoilazimu afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma kuomba kuandaliwa kwa jopo la uchunguzi wa umma kuhusu kifo hicho.
We will be in court again on August 10th for the hearing of the inquest to begin. So we hope that this process will finally shed light as to the culprits and the perpetrators, as to the unfortunate death of Jeff Mwathi. As the defense, we have our best foot forward, and we will do what is necessary to uncover who caused this untimely and unfortunate death of Jeff Mwathi.
Ombi letu kama familia, wakili wa familia, ni kwamba yeyote mwenye ushahidi anaweza pea ushahidi ule vyombo vya habari, anaweza niletea mimi wakili Danstan Omari, pia ule ushahidi tutaweza kuuchukua, uwe ni ushahidi ambao ule atakayeogopa kwamba huenda akauawa, akapigwa, akadhulumiwa, basi mimi nitahakikisha kwamba ule ushahidi tunaochukua kwa Witness Protection Authority aweze kuwa witness ambaye amehifadhiwa na serikali ili tuweze kujua nani kamuua Jeff.
Mwekezaji mmoja mjini Malindi.